Ripoti za CAG hadharani utakuwa ni wa kudumu. Nafahamu kuwa haukuzoeleka, hivyo unawapa baadhi ya watu mashaka endapo utaendelea. Nataka niwahakikishie wale wenye mashaka kuwa hili litakuwa ni zoezi la kila mwaka na ni mojawapo ya kigezo cha uwazi na utawala bora katika uendeshaji wa serikali yetu. Bado kuna uzembe, watu hawataki kutoa ripoti hata kama maelezo yapo. Hao lazima sasa washughulikiwe kwa mujibu wa taratibu zetu. Tumeisikia ripoti hii iliyowasilishwa hapa hivi punde. Ripoti imeweza kuonyesha mafanikio, changamoto na mapungufu ambayo ofisi ya CAG imeweza kuyabaini katika ukaguzi wao wa mwaka huu wa mwaka wa 2021/22. Kama nilivyosema mwaka jana, serikali itachukua hatua za aina mbalimbali kwa ripoti hii ambayo imewasilishwa kwetu. Tutachukua hatua za kiutawala, lakini vile vile kuna maeneo ya kijinai. Tutaacha vyombo husika vichukue hatua stahili kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa wale wote watakaothibitika kufanya ubadhirifu, wizi, uzembe ambao umesababishia serikali kupata hasara, basi utaratibu wa kuchukua hatua uko wazi. Baadhi ya maeneo kama tulivyosikia yanahitaji hatua za kiutawala, lakini baadhi ya maeneo yanahitaji sheria za makosa ya jinai zifuate mkondo.